Na nataka yani mtu mwenye kama wa ushago hivi, mwenye ako na boma.
Mm.
Yeah.
Ehe, unataka kwenda kukaa nyumbani ushago?
Yeah.
Mm.
Mm.
Oh, unataka mtu wa ushago?
Wa ushago mi napenda huko sana.
Mm.
Yeah. Yeah, hivyo ndio nataka.
Mm.
Mwenye atanipenda tu, lakini bora asikuwe msee mwenye analewa.
Mm. Mm.
Yeah.
Ehe, qualifications zingine maybe? Hauna qualifications zingine. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Phyllis Kagai.
Phyllis, umetoka wapi?
Mi nimetoka upande wa Soweto.
Wewe ni msawa Soweto. Soweto Kayole.
Yes.
Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ni Kaimosi.
Uko na miaka ngapi?
Mi niko na 30.
Uko na 30 years.
Mtaalamu wa kumechisha.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze na hapa na beautiful lady maze, alibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Phyllis Kagai.
Unaitwa Phyllis Kagai. Phyllis, umetoka wapi?
Mi nimetoka upande wa Soweto.
Wewe ni msawa Soweto. Soweto Kayole.
Yes.
Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ni Kaimosi.
Wewe ni msawa Kaimosi? Wewe ni Mluya?
Yes.
Ehe, ni Maragoli ama wewe ni mtiriki wa pale nini cha Kaimosi?
Mtiriki. Yes.
Ehe, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 30.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
Niko na watoto.
Uko na watoto wangapi?
Ni watatu.
Uko na watoto watatu. First born ako na miaka ngapi?
First born ako na 17.
Ako na 17 years. Ehe. Sasa 17 years.
Mm.
Na wewe uko 30?
Nilizaa nikiwa mdogo, mi nilizanga nikiwa na
Ulizaa ukiwa mdogo kabisa. Wow, hapo miaka karibu nishangae bwana. Ako 30, first born ako na 17. So alizaa akiwa na 13 years.
Yes.
Ehe, ulijua hii mambo mapema? Ehe. Sasa fanya hivi, jina nimesahau kidogo.
Phyllis.
Phyllis, fanya hivi, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini box?
Mi niko single.
Uko single, umekuwa single for how long?
Mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu. Mwaka moja pale Soweto hakuna kajamaa kashano tunapita ukafanya
Wako lakini hapana, sitaki.
wako, lakini ni ile hauwataki.
Wengi ni walevi.
Wengi ni walevi. Unapatananga pale Soweto na walevi wengi.
Mm.
So ile ndo maana umekaa single hiyo time.
Yes.
Mm. Hey, sasa fanya hivi Phyllis, nataka uangalie hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, kwa mahusiano yako ya mwisho, nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asifanye hiyo makosa?
Kitu yenye ilifanyika nikavunjika moyo.
Mm.
Kuna msee mwenye nilikuwa naye lakini sasa unajua ulevi ndio ilifanya ikabidi sasa, yani nikaogopa tu sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaogopa kukaa na mtu, lakini watu wako, lakini ni venye sasa mi niliogopa tu ya ulevi.
Mm.
Yeah.
So unasema ulikuwa na nini, ulikuwa na mtu lakini analewa sana. Mm.
Hiyo ulevi tu ndio ilifanya.
Ulevi ilikuwa mingi kuona haiwezi make.
Yani majukumu yote alikuwa ameniachia.
Mm. Mm.
Sasa nikaona life ni ngumu, ikabidi nitoke.
Mm.
Sasa nakaa na babangu, lakini tuko tu sawa.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, ni ile alikuwa mlevi sana, majukumu hafanyi, ni wewe unafanya, so ukaona haiwezi make.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ehe, alikuwa wapi maybe?
Huyo alikuwa msee kutoka Luanda Bunyore.
Alikuwa msee wa Luanda. Ehe, Munyore.
Mm.
Wa Luanda bwana, unakuja hadi unalewa mpaka unashinda majukumu. Ehe. Sasa fanya hivi Phyllis, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, unataka jamaa anakaa aje?
Mi nasema tu mwenye atanipenda tu na watoto wangu, lakini bora asikuwe msee mwenye analewa.
Mm. Mm. Mtu yoyote tu mwenye anakupenda na watoto na asikue mlevi.
Na asikuwe mlevi, mwenye atajua majukumu ya nyumba asiniachie.
Mm. Mm.
Yeah.
Ehe, qualifications zingine maybe? Hauna qualifications zingine, bora tu mtu akupende na asikue mlevi.
Yeah, asikuwe mlevi na nataka yani mtu mwenye kama wa ushago hivi, mwenye ako na boma.
Mm. Mm.
Yeah.
Ehe, unataka kwenda kukaa nyumbani ushago?
Yeah.
Mm.
Mm.
Oh, unataka mtu wa ushago?
Wa ushago mi napenda huko sana.
Mm.
Yeah.
Uende pale nyumbani ukiwa na kagadeni kako, unapanda mahindi, unavuka kuku kidogo ama ni aje?
Yeah, hivyo ndio nataka.
Mm.
Yeah.
Hey, guys maze, kama uko hapo nje maze, we ni jamaa umebambika na Phyllis, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Maze, nimeona Phyllis ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Jambo lako la mwisho maybe.
Jambo langu la mwisho. Sina.
Hauna jambo? Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje maze, umebambika na Phyllis, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.